Na tunaposoma katika maandiko tunaona kila wakati lengo na mpango wa Mungu au kuzuiliwa na kitu chochote au kuzuiliwa na jambo lolote uliweza kutimia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu jambo lisipotimia, jambo lolote ambalo pia linamhusisha Mungu lisipotimia, alimwaibishi yule tu aliyeshindwa kufikia lengo, bali linamwaibisha pia hata Mungu. Unaona jinsi Musa na wana wa Israeli walivyokuwa wanamkasirisha Mungu kila wakati, lakini Musa akasimama kuwaombea na kuwatetea. Unaona, kuna wakati Mungu akakasirika, akasema sasa hawa nitawafutilia mbali. Lakini Musa akaingia kwenye maombezi, akamwomba Mungu, akamsihi Mungu, akamwambia Mungu, ili jambo litakuletea aibu kama ukiwaangamiza hawa jangwani, litakuletea na wewe aibu. Watu wote katika mataifa ambayo Waisraeli waliwashinda, walishinda vita na watu wakajua ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Na leo waje wasikie ya kwamba hawa watu uliowatoa kwa mkono mkubwa katika nchi ya Misri na ukafanya miujiza mikubwa, ukampiga Farao yale mapigo, hata akaweza kujua ya kwamba wewe ni Mungu. Hao watu watakuonaje? Watakuonaje wewe Mungu? Musa akasema ili jambo litakuletea aibu hata wewe. Na Mungu alipotafakari, sababu ameombwa na mtumishi wake, akagairi. Wakati huo Mungu ugairi mabaya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni aibu kuanza jambo lolote alafu usilikamilishe. Ni aibu kubwa kuanza jambo lolote ambalo ni jema alafu ukashindwa kulikamilisha. Wapendwa, niwaambie, tunapomwomba Mungu kuna majibu mangapi?
Mawili.
Kuna kukubaliwa au kukataliwa. Na lile linalotokea kama umemwomba Mungu na ukahakikisha kwamba umemwomba Mungu, ujue kwamba hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana kwenye ile sala ya Bwana tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Uruhusu ufalme wa Mungu uje. Kwa hiyo inapotokea vile, tunajua huu ni ufalme wa Mungu umekuja duniani na umetimizwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine ambalo linawakatisha watu tamaa ni matatizo ya kijamii, matatizo yaliyoko kwenye jamii, matatizo kwenye ndoa, matatizo yaliyoko kwenye ndugu na ndugu, na matatizo hata ya ndugu walioko kanisani. Mtume Paulo anapoandika majaribu aliyoyapata, anasema moja ya hatari ambayo alikuwa nayo pia hatari ya ndugu wa uongo, ndugu wa uongo ambao walijipenyeza kanisani, ni moja ya jaribu ambalo pia alilipata.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanawafanya watu wawe katikati, washindwe kuvuka ng'ambo. Lakini habari njema ni kwamba, haleluya, haleluya, haleluya! Maandiko yanasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mtume Paulo anasema sasa nimekwisha kujua hakika hakuna kitu chochote kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Na ndio maana tumesoma kwenye hii habari, safari ya Yesu na wanafunzi wake haikuishia katikati, walivuka ng'ambo. Haleluya! Yale mapenzi ya Mungu yalitimizwa. Lile kusudi la Yesu kuwaambia na tuvuke kwenda ng'ambo liliweza kutimia, na pia kusudi la wewe kuokolewa na Yesu litatimia. Haleluya, haleluya! Haijalishi ni dhoruba gani, lakini Yesu mtuliza dhoruba ataituliza, na kutakuwa na shwari kuu, kutakuwa na shwari kuu kama ilivyotokea wakati ule. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo habadiliki. Kile alichokifanya wakati ule ana uwezo wa kufanya sasa, ana uwezo wa kufanya hata kesho. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo anahitaji sisi sote tuweze kuvuka ng'ambo. Tuvuke kingo za Yordan, tuna hamu ya kuiona Kanaani ya juu. Unaona mwimbaji anasema tuvuke kingo za Yordan. Tuna hamu, tuna shauku ya kuiona ile Kanaani ya juu. Haleluya! Ukiwa na shauku ya kuiona hiyo Kanaani ya juu, hutakuwa katikati, utakuwa na uamuzi wa kuwa moto kwamba lazima niingie kule kwenye ile Kanaani ya juu. Maandiko yanasema Ibrahimu alipojaribiwa na Mungu kumtoa mwanawe pekee, aliamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumfufua hata kutoka katika yale majivu yake, na alifanya hivyo, maandiko yanasema, kwa sababu alikuwa anatamani mji usiobuniwa na wanadamu, mji ambao umebuniwa na Mungu mwenyewe, mji ambao mwenye kuubuni ni Mungu mwenyewe, designer ni Mungu mwenyewe, sio hawa madesign wanaobuni nyumba zetu, wanakutengenezea nyumba nzuri. Ukienda katika miji mikubwa unaona kuna magorofa ya ajabu. Ukienda kule Dubai unaona kuna gorofa ambalo ni refu na ni zuri kuliko, walikuwa wanasema kuliko yote, sijui kama imeshakuwa vipi sasa hivi kwenye takwimu zao, lakini Dubai kule kuna jengo ambalo ni zuri, limejengwa kwa ustadi, limebuniwa. Lakini Ibrahimu baba wa imani anasema yeye alimwamini Mungu. Haleluya! Alimwamini Mungu akiamini ya kwamba kuna mji mwingine udumuo. Haleluya! Mji ambao umebuniwa, mwenye kuubuni ni Mungu mwenyewe, mji ambao haulinganishwi na mji wao wote katika ulimwengu huu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Nataka nikutie moyo, ondoka katika hiyo hali ya kuwa katikati. Hiyo hali ya kuwa katikati ni hali ya maangamizi. Ndio maana unaona wanafunzi wanasema, wanamwambia Yesu, huoni kwamba tunaangamia? Hapo katikati ni mahali pa maangamizi, unaweza kuangamia. Mungu atusaidie sana. Haleluya! Mungu akusudii wewe amekuokoa. Mungu alipokuokoa, lengo lake ni wewe ufike wapi? Mbinguni.
Na pia kama ambavyo Petro aliambiwa kwamba utapata mara 100 hapa na baadaye uzima wa milele, Mungu amekuokoa ili upate ushindi pia katika hayo maeneo ambayo tumeyataja yanayoleta matatizo hapo katikati. Mungu anataka ufanikiwe na kuwa na afya yako njema kama roho yako inavyofanikiwa. Mungu anataka jamii yako, watoto wako, ndugu zako na wewe na wenyewe wafanikiwe. Haleluya. Mungu anataka maisha yako ya kiroho yainuliwe. Haleluya. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo na wanafunzi wake waliweza kuishinda ile dhoruba, haleluya, iliyowakabili. Hiyo ni kielelezo kwetu kwamba tukiwa na Yesu sisi ni washindi. Sisi tuko katika timu isiyoshindwa. Sisi tuko katika timu ya washindi. Siku zote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie rafiki yako hapo ulipo karibu naye, mwambie hakuna kushindwa kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna kushindwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu ni kuvuka mpaka ng'ambo. Mwambie. Mwambie tena, kwa Yesu ni kuvuka mpaka ng'ambo na sio kuishia njiani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna hatua tatu tu. Haleluya. Kuna kuanza, katikati, na ushavuka ile hatua ya katikati ambayo ndio mbaya, ambayo ndio ya hatari. Hatua ya mwisho sasa ni ushindi, ni kufika ng'ambo. Haleluya. Kwa hiyo hapa katikati hapa, hapo katikati ndio pakuwa makini, ndio pakuangalia. Haleluya. Pakuangalia. Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Na mvumilivu rohoni, usikubali kukata tamaa, usikubali kukatishwa tamaa. Pamoja na dhoruba mbalimbali zinazokuja, pamoja na mambo mengi ya hatari yanayokuja, unatakiwa usikate tamaa.
Tutashinda.